Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Katika hikma zake Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anasema aya, wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa man yastati'u nasfa aljibali fi lahdha qadirun an yuzila hammaka fi lahdha abshir wala tahzan وأوكل أمرك لله وقل يا رب. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa man yastati'u nasfa aljibali fi lahdha qadirun an yuzila hammaka fi lahdha abshir wala tahzan وأوكل أمرك لله وقل يا رب. Na maana maneno haya, kwanza naisoma aya iliyokuwa katika sura Taha katika aya 105 inasema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wayasalunaka 'anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa. Aya hii maanake nini? Wanakuuliza ya Muhammad habari ya milima, yani itakuwaje siku ya Kiyama hiyo, siku hiyo itakuwaje hali ya mambo? Faqul, basi sema uambie, faqul yansifuha rabbi nasfa, Mola wangu ataivunja vunja hayo majabali na milima, atavunja vunja. Fayadharuha qa'an safsafa. Aya inaendelea, ataiacha ardhi yote kama uwanda tu uliokuwa sawasawa, la tara fiha iwajan wala amta, utaona mididimio wala miinuko, hamna mwinuko, hamna mididimio, yote ardhi imekaa sawa kabisa, uwanda kabisa. Kwa hivyo ikiwa Mwenyezi Mungu anaweza kulivunja vunja, wahumilat al-ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahida, tabebwa ardhi yote na milima yote itapigwa pigo moja, pigo moja tu. Watakun jibalu kalihni manfush, kama usufi mwepesi unaopeperuka. Basi ikiwa Mola wetu anaweza kulivunja jabali, kulivuruga vuruga na kulivunja likawa jepesi kama usufi, man yastatiu nasfa aljibali fi lahdha, mwenye kuweza kulivunja vunja milima yote hii kwa muda mfupi tu, kwa sekunde tu, qadirun an yuzila hammaka fi lahdha, bila shaka atakuwa ni mweza wa kukuondoshea dhiki uliokuwa nayo moyoni, fi lahdha, katika sekunde moja, dakika moja tu. Abshir, kuwa na habari njema, kuwa na matumaini yani. Abshir wala tahzan, wala usihuzunike. Wa aukil amraka lillah, mwakilishe Mola wako, mtegemee Mola wako lillah. Waqul ya Rab, sema ewe Mola, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Hakuna kitu kama unavyomtegemea Mwenyezi Mungu kwa jambo lako lolote. Piga kelele, sema moyoni, sema kul, sema ya Rab. Kauli nzito sana hiyo, unamwita Mola wako, sasa ninakutegemea wewe Mola, wewe arhamur rahimin, shida yangu kadha kadha kadha, na Mwenyezi Mungu anakufungulia inshallah.